Sana haraka haraka nitaongea kidogo, niachie watu waongee. Mimi naitwa Nuru Okanga. Mimi nataka niambie Wakenya, Kenya mzima, mambo ya Kalonzo Musyoka. Saa zingine mtu akikufanyia mazuri, kuwa mtu wa kushukuru. Hiyo ni ukweli wa mambo. Tunajua Kalonzo 07 alikosea Raila na kila mtu akajua kweli baba Kalonzo amekosea baba. Na Kalonzo alikuwa kwa ballot, baba alikuwa kwa ballot. Kalonzo akawa namba 3 na baba akawa namba 2. Na kukuwa namba 2, baba alilazimishwa kuwa namba 2. Basi kama Kalonzo ni mubaya, kati ya Martha ya Kalonzo na Martha Karua, nani mubaya? Martha Karua ndiye alitoa macho akaambia Kibaki, ukiacha hii tutakuua, ukiacha hii tutakung'oa meno. Martha Karua huyo ndiye anaongea. Martha Karua amekuwa deputy wa Raila ama hajakuwa? Sasa amekuwa. So kati ya Martha Karua na Kalonzo, nani alikazia mwingine kiti? Si Martha Karua ndiye alinyima Raila uongozi. Mwenye akasema nitapiga Kibaki kofi. Wako KICC usiku, aliapiga Kibaki usiku saa 6. Nyinyi mnaona tu Kalonzo kwa sababu Kalonzo yeye pia alikuwa anajitafutia na akapita katikati yao, ana maneno na akaenda kuunda serikali.
Na Sela sasa imepita katikati.
Sasa nyinyi kila wakati mnasema Kalonzo ni msaliti. Kalonzo ameacha kusimama mara tatu na si ati hana pesa. 15 years.
Alijua hata sita
Bwana, ni sawa. Kwani baba naye alikuwa na haki atashinda? Alikuwa 100% anaingia. Mr. Speaker, tukiongea tuongee ubaya wa mtu na tuongee uzuri ya mtu.
Unaingiza simu hapa kwa
Kalonzo ameacha kusimama mara tatu. Hiyo ni 15 years akisupport Raila Odinga. Ameacha utofauti yake kando. Na ukiangalia venye Wakamba wanapiga kura, wanaweka block. Block. Kalonzo bora aende huko aseme nimeona baba aendelee, nimembaka. Wakamba wanapiga block.
sababu ni wachache.
Si mambo, Wakamba wako na kura 1.2, 1.8 million.
Mbona Waluya wasipige block?
Hiyo sio kura kidogo.
Mbona Waluya wasipige block?
Waluya wako tuko na kura milioni 2 na tunapiganga madoadoa. Wakamba wameshinda Waluya kupiga kura.
Hapo kaka.
Wakamba wameshinda Waluya kupiga kura. Wanaweka block. Kalonzo ndio kinara Ukambani. Western hatuna kinara.
Wajackoyah.
Hatuna. Bwana, my friend, wewe unajua maana ya kinara? Ni kama Kisumu anawekanga block kwa sababu Raila amesema. Wanafuata Raila kwa sababu baba amesema. Kalonzo pia anafuatwa juu Kalonzo amesema. So mimi nasema kama Nuru Okanga, najua 2007 Kalonzo alikosea watu, lakini mimi siwezi chukua mzigo. Hata wengine wanapiga Kalonzo na hawakupiga kura 2007. Hawakupiga, hamukuwa na ID, hamukuwa na hata mnajua kura inapigwa aje. Juu unakuja tu kupiga hapa Kalonzo. Tuheshimu Kalonzo kama kiongozi wa hii taifa. Tuheshimu, respect Kalonzo. Kalonzo tumheshimu. Ni kwa sababu mko wengi. Mko wengi hapa. Mna support Raila, mko wengi. Mimi pia nikiwemo. Mimi siwezi kubali upige Raila. Na pia the same time siwezi kubali upige Kalonzo. Tutapambana. Hata kama niko peke yangu tutapambana. Pea Kalonzo respect. Na if you cannot respect Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa hii bunge, I'm going to deal with you. Moja usimamie town, wewe ni tajiri mbaya sana. Ni venye hujui. Ni venye hujui.
Hiyo ni pesa.
Hiyo ni pesa. Wale watu Omoja, wale watu wamepewa choo town, wanaingizanga 20,000 kila siku.
Baadaye, baadaye.
20,000. 20,000 per day.
Tunataka choo moja baba.
Si ndio?
Choo moja.
Mimi nakutafutia kazi.
Kama Omondi hataki nataka.
Ukipewa choo moja utaandika kazi.
Songa.
Nani apewe choo?
Songa.
Ukuwe manager.
Mimi.
Mimi ndo sitaki pesa nipewe choo.
Ukuwe manager, ukuwe manager.
Wewe mpuzi kwako nipewe choo, mimi napewa choo.
Ukuwe manager.
Mtu wa class 3 na mtu wa form 4 hapo hapo choo.
Sawa sawa, mimi nipewe choo.
Nani choo pewa choo.
Mimi nipewe choo.
Mimi nipewe choo, mimi nipewe choo.
Ah, mimi nipewe choo.
Wewe rudi choo.
Ah, sawa, mimi nipewe choo.
Ati wewe upewe 2 million, mimi nipewe choo. Nani sasa? Kati ya mtu amesoma.
Nikae kwa choo.
Wacha nimalize.
Mimi nikae kwa choo.
Wacha haya, sawa.
Wewe wewe.
Sawa. Nimesikia. Sasa mimi nasema hivi.
Haya, oda.
Mimi Raila usinipee pesa, chukua hiyo milioni 2, pea moja.
Mpe choo. Ya sawa.
Mimi nipee choo pale town, nikuwa manager pale.
Ah, sawa. Pewa choo bwana. Pe choo.
So mimi nasema hivi.
Umekubali pia milioni karibu.
Haya. Baba, mimi nakuheshimu.
2 million 200 200 200.
2 milioni ni yako. Ah, wewe peleka huko ujinga. So mimi nataka kumalizia kwa kusema baba, tunakupenda na hii bunge la mwananchi. Kumbuka bunge zote za mwananchi Kenya mzima. Saa hii wewe ndio una control State House. Ruto hana power.
Naenda kukojoa State House hata mimi leo hii.
Wewe hauna kitu ya kukojoa.
Nitakukojoa State House baba.
So mimi nasema hivi, baba, saa hii wewe ndio uko State House na una control huko. Mimi kwa maoni yangu ya hapa Jacaranda, mimi kama Nuru Okanga, ukinipea choo moja pale town, nitaandika hapa vijana zaidi ya 30 kazi. Mimi ndio nitakuwa manager. Chukua milioni 2, pea moja, enda kule leo wasichana, ishe narudi baadaye. Thank you